Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imejipanga kuboresha huduma za afya nchini kwa ajili ya kupunguza vifo vinavyotokana na uzazi, ikiwemo kuongeza watumishi katika sekta ya afya pamoja na kutoa huduma bora. Akizungumza jijini Dar es Salaam katika maadhimisho ya Utepe Mweupe Uzazi Salama yaliyofanyika katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke, Kaimu Mkurugenzi Idara ya Afya ya Uzazi, Mama na Mtoto, Wizara ya Afya, Dr. Hamadi Makuwani amesema kuwa serikali imejipanga kuboresha huduma za afya ili kuhakikisha hakuna mama anayefariki kutokana na uzazi.
Hakuna mama anatakiwa kufa anapomleta kiumbe mwingine duniani, anapomleta askari mfanyakazi bora wa Mtanzania hapa nchini, lakini bahati mbaya vifo vinatokea. Kwa hiyo tunapokutana leo tunaenzi wale ambao wamepoteza maisha yao wakati wa kutimiza kazi hii ya uumbaji ambayo akina mama huchukua miezi 9 wakiwa wajawazito na hatimaye wanatuletea mwananchi mpya kabisa ili kuijenga nchi yetu. Lakini kwa bahati mbaya, kwa sababu moja au nyingine, baadhi yao wanapoteza maisha. Tena wanapoteza maisha kwa sababu ambazo zinazuilika, ambazo zipo utaalamu tulionao, tuna uwezo wa kuzishughulikia na kuweza kuishi na hatimaye kuwa na mtoto bora aliyopata malezi ya mama. Changamoto yetu kubwa ambayo tunapambana nayo kwa sasa hivi ni masuala mazima yanayohusu ubora wa huduma zile tunazotoa. Kwa mfano, tumeingia ndani ya wodi yetu hii, tumeona kuna vitanda 17 kwa ajili ya kina mama wanaosubiria kwenye uchungu, lakini vitanda vile 17 kila kimoja inatakiwa akae mwanamke mmoja. Tumekuta wanawake 37. Hilo ni ombwe kubwa ambalo linatuonyesha kwamba huduma zetu sio bora, na ndio maana tulikuwa tunazungumza ni namna gani tunaweza kutembea haraka haraka kuhakikisha kwamba adha hii tunaiondoa kwa akina mama ili waweze kupata huduma zilizo bora. Lakini pia katika mapitio mbalimbali ambayo tumefanya tumeona kwamba masuala ya uelewa au wa watoa huduma au uwezo wa watoa huduma yanajitokeza sana. Masuala ya uwajibikaji nayo yanajitokeza sana. Kwa hiyo haya yote kwa pamoja, kufanya kazi kwa mazoea, haya yote yanajitokeza, na kwamba tunahitaji kuwekeza kwenye uongozi kuhakikisha kwamba tuna plani namna gani bora tunaweza kuwajengea uwezo watumishi wetu, lakini wanaweza kufanya kazi kwa weledi kuhakikisha kwamba wanatoa mazao yaliyo bora zaidi.
Katika hospitali zetu za rufaa za mikoa, yani Amana, Mwananyamala na hapa tulipo Temeke, kwa ujumla wake si chini ya bilioni 11 kukarabati na kujenga miundombinu, lakini na uwekaji wa mashine za kisasa. Sasa hivi ilikuwa tuna ukihitaji CT scan mpaka uende Muhimbili au kwenye hospitali chache za private. Sasa hivi CT scan itapatikana hapa, itapatikana Mwananyamala, itapatikana Amana. Digital X-ray, hata kama hakuna wataalamu wazuri sana wa kusoma zile X-ray, tunaweza kutumia ile tiba mtandao, zinatumwa zinaenda kwa wataalamu wengine, wanasoma, wanapata majibu. Kwa hiyo kwanza tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuboresha huduma za afya ngazi zote, ngazi ya huduma ya afya ya msingi, lakini ngazi ambayo inapokea wateja katika ngazi ya rufaa. Kwa hiyo katika ngazi ya huduma ya afya ya msingi tumehakikisha kwamba si wananchi wote ambao wanatakiwa wapate huduma hapa, ikiwa ni pamoja na huduma za afya uzazi na mtoto. Kuna watu wengi ambao wanatakiwa wapate huduma katika vituo vyetu vya afya na zahanati, lakini lazima zahanati ziboreshwe kiasi kwamba wanaweza kutoa huduma bora za kumsaidia mama na mtoto. Lengo ni kuboresha, si tu kupunguza vifo vya kina mama na watoto vinavyotokana na matatizo ya ujauzito, lakini pia ni kuboresha afya ya uzazi kwa ujumla. Kwa hiyo miundombinu imeboreshwa sana, vifaa kama alivyosema Dr. Makuwani, kuna uwekezaji mkubwa umefanyika, mafunzo yamefanyika, lakini kikubwa sisi tunacheza sana na jamii. Tunafanya kazi kwa karibu sana na jamii ya wana Dar es Salaam. Na nikuambie tu, Dar es Salaam tuna mbinu bora ya kufanya kazi pamoja na wenyeviti wa serikali za mitaa yote 564. Kwa hawa tunawapa ujumbe. Wakati mwingine si hatusemi wakatoe elimu, tunawapa tu ujumbe fupi, kwa mfano kuhamasisha kina mama wajawazito waende kwenye vituo vile kliniki zile za mama wajawazito. Hiyo haihitaji elimu kubwa sana, unampa tu ujumbe. Kwa hiyo tumetengeneza urafiki wa karibu sana na umoja wa karibu na wenyeviti wa serikali za mitaa.
Mimi naitwa Rose Mlai, ni mratibu wa Muungano wa Utepe Mweupe wa Uzazi Salama. Mratibu wa Muungano wa Utepe Mweupe maanake ni watu wengi wameungana kwa pamoja kwa sababu wanachopenda ni kuona kwamba mama na mtoto wanakuwa salama wakati wa kujifungua. Sitarudia waliosema wengine, ni kwamba tu ninataka niseme ile huduma tuliandika kwenye kauli mbiu yetu ya jumuishi.
Tuna maana kwamba huduma ziwe bora, ziwe na staha na ziwe na heshima, lakini ziwe jumuishi. Ina maana hatutaki kumwacha mtu mwingine nyuma. Kwa mfano, mama ni mjamzito amekuja kituo cha afya au hospitali, lakini hawezi kuongea wala hawezi kusikia. Sasa anawasilianaje na yule anayemsaidia? Kwa mfano, yule anayemsaidia atamwelekezaje? Fanya hivi, fanya hivi, na huku hawezi kuongea wala kusikia. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba kuwe, yani kila kituo cha afya, na tutazungumza, tutazidisha, tutaendeleza sana, kila kituo cha afya na hospitali kuwe na chumba kimoja ambacho hawa wanaokuja na ulemavu wa aina yoyote ile waweze kuingia pale na mwenza. Yaani kama tulivyoona pale ndani Temeke pale, huwezi kuleta mwenza pale. Wakina mama wote wako pale. Kama ukija na mume wako, wake wa mwenzako wako pale, sio vizuri. Kwa hiyo kuwe na hicho chumba ili mtu aje na mtu ambaye amezoea kuongea naye, hata kama hasikii wala hasikii wala haongei, lakini kuna mtu ambaye amezoea kuwasiliana naye. Na hii inawezekana kuwa tuna hicho chumba kimoja, kwa sababu sio wanawake walemavu wanakuja kwa wingi mara moja. Kwa hiyo chumba kimoja hata kikiwekwa sasa hivi hata hapa ndani kinaweza kikawekwa chumba moja, mtu mlemavu akaja na mwenza wake au akaja na msaidizi yote, shangazi, mama mdogo au dada, kama hivyo. Kwa hiyo kitu kingine kama walivyosema, tunasisitiza pia mtu mlemavu ambaye labda anatambaa kwa mfano, akienda chooni anaendaje? Au kupanda kitanda kama kile anapandaje? Kwa hiyo kuwe na kitanda ambacho kinaweza kikashuka na kinaweza kikapanda, na choo ambacho anaweza akajisupport asianguke. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo tunakazania. Haya, mtu mwenye kile nani wanaita magari ya nani, kiti cha magurudumu, wheelchair, anaingiaje, anapandaje pale? Leo tumembeba mtu, daktari pale anajua kwamba ana kliniki yake ya macho, akija pale anapanda ghorofa pale, anaingiaje kwenye kliniki yako daktari? Wameniambia leo, yani umetuita bwana, hatuwezi kupanda juu. Ikabidi nitafute vijana, sijui wewe ulijitolea kumbeba. Sasa mtatafuta wapi watu wa kuwabeba? Kwa hiyo sasa tunabidi, na sio huduma za hospitali tu, hata huduma za magari, huduma za kila sehemu ziweze kuwaona hawa watu ni muhimu, wawawekee jinsi ya kufika.
Jina naitwa Dr. Husna Msangi, ni kaimu mkurugenzi wa hospitali ya rufaa mkoa wa Temeke. Nashukuru sana ndugu waandishi wa habari na pia wenzetu wa White Ribbon na wengine. Kwanza White Ribbon tumefurahi sana kutupa fursa hii, maana hii zoezi lingeweza kufanyika sehemu nyingine yoyote, lakini walichagua Temeke. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kutupa nafasi hii. Kwa upande wetu, kwa ishu ya kauli kwa staff, watumishi wote wa hospitali, sio tu ambao wanafanya labor ward, watumishi wote wa hospitali hii tumeweza kupatiwa mafunzo ya customer care, na haya yamekuwa yanafanyika mara kwa mara ili kuwawezesha watumishi kuweza kutoa huduma ambayo ni bora na kuweza kuwa na kauli ambazo ni nzuri kwa wagonjwa wetu, kwa wateja wetu. Ndiyo changamoto zipo, hauwezi ukambadilisha mtu kabisa, lakini at least kunakuwa na mabadiliko. Kwa mtu tu abaki yeye mwenyewe kwamba amebaki ndo tabia yake, lakini mafunzo watumishi wote tumepatiwa.